Hii ni Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Alhaji Hamisi Masasa, mwenyekiti wa halmashauri mkoa, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa, Mheshimiwa Katibu CCM wilaya, Mheshimiwa Katibu wa mkoa, Mheshimiwa dada yetu RPO mkoa, Mheshimiwa mwenyekiti JUAKITA mkoa wa Pwani, Mheshimiwa Das wa wilaya ya Kibaha, Mheshimiwa Shekhe wa kata hii tuliyokuwa nayo, Shekhe Idi Mtegia, Dr. Luhongo wa Tanchoice, maustadhi wetu mliotupa mihadhara mizuri, Ustadhi Said Chega, Ustadhi Maulid Jopeka, Ustadhi Lamini Makutika, ndugu zetu wa JAI ambao leo mmetufariji kwa kuhudhuria na kusaidia majukumu, wajumbe wenzangu wote wa kamati ya iftar, viongozi wa TAINSIA wanaoshughulika na wanafunzi na walioko kule mashuleni, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mfawidhi, Mheshimiwa Meneja CRDB, Mheshimiwa Abubakari Alawi, Mheshimiwa mwakilishi wa mbunge wa jimbo letu la Kibaha, wote mliohudhuria, mabwana na mabibi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahbaba fillah, mawaidha wametoa wasaidizi wangu kwa ufasaha mkubwa sana, kwa ufasaha na uwazi uliokuwa mkubwa sana. Kwanza ni washukuru wote mliohudhuria hapa, mmehudhuria kwa ajili ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mmethibitisha ukubwa wa imani zenu. Mungu awalipe duniani na akhira. Lakini la pili ni wapongeze na kuwatia nguvu na kuwashajiisha maimamu, maustadhi, walimu kwamba kazi tunayoifanya ni kazi ngumu, ni kazi nzito na ni kazi ya jihadi. Kwa hiyo tusipende kunyong'onyea, tusipende kuvunjika nguvu. Mimi binafsi toka saa 12 niko hapa na nilikuwa ninajua kwamba Waislamu tunaowaongoza ni wa sampuli gani. Swali Mtume, ni Waislamu wa design gani? Lakini katika hao hao Mwenyezi Mungu amewachagua wale ambao wa kuitetea na kuinusuru. Katika hadithi moja wapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hufatil janna bil makarih, pepo imezungushwa na vile vitu vyenye kuchukiza. Kila kitu ambacho kinachukiza nafsi ndo imezungushiwa pepo ya Mwenyezi Mungu. Wa hufatin nar bil mahasin, na moto umezungushiwa yale mambo ya kuvutia. Kila jambo linalovutia ndo limezungushiwa moto wa Jahannam. Katika viwanja vya maili moja pale tunashuhudia vile vituko mbalimbali visivyokuwa na maana ambavyo la yusmin wala yughni min juu, unakuta vimezungukwa na halaiki ya watu wamejazana kushuhudia vitu vile. Lakini leo hapa, huu ni uwanja wa pepo, umebadilika uwanja toka asubuhi. Watu wa usuli wanasema sharaful makani bil makini, sharaful makani bil makini, utukufu wa eneo ni kwa kile kinachofanyika muda ule, ni kwa kile kilichopo katika eneo. Madina imepata utukufu kwa sababu ya Mtume. Makka imepata utukufu kwa sababu ya nini? Ya Al-Kaaba na msikiti ule. Kule Mererani Arusha kumepata utukufu kwa sababu ya nini? Hiyo mifano michache. Sharaful makani bil makini. Eneo hili leo limekuwa rawdatun min riyadhil janna, na litakwenda kutoa ushahidi mbele ya Mwenyezi Mungu binafsi aya, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo ardhi itatoa ripoti yake. Huu uwanja wa Njueni utatoa ripoti kwa Mwenyezi Mungu. Huyo unataka kumtia motoni siku fulani, kutwa mzima au nusu kutwa alikuwa eneo fulani, ya Rabbi mnusuru.
Hiyo yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Kwa hiyo tujipongeze, lakini faraja kubwa ni kwamba kamati yetu imekuwa kubalika. Watu wengi wanaendelea kuiunga mkono, nyinyi mliokuwa hapa na wale waliokuwa nje ya viwanja hivi. Lakini la pili, Mheshimiwa RC leo amepata dharura ngumu ngumu sana, na amenipigia hapa, yuko hapo jirani. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa RC amepata uhamisho na leo hii wana majambo pale haya na haya, kule anapotakiwa kuripoti nako kuna majambo, kwa hivyo inabidi wamalizane, lakini kuna kamati za bunge. Lakini kamati hii ameshakutana nayo ndani ya wiki hii mara mbili. Tumekutana naye Jumatatu jana, wajumbe pia wamekutana naye. Kwa ilivyo na yeye ana mpango mkakati kuhusiana na jambo hili, na Mheshimiwa RC ni mtu ambaye anapoamua kulifanya jambo lake anajitoa. Kwa hiyo ninaamini kamati itaripoti ofisini kwake na mchango wake mkubwa ataweza kuuwasilisha, kwa sababu tayari ameshaonesha mafanikio hayo. Ataendelea kushirikiana na kamati hii ndani ya mwezi mzima. Niseme machache tu kabla ya kumpisha Ustadhi Tundia aje kuusoma ule mkeka, Na kama alivyosema Ustadhi Mtasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, in tubdu sadaqati fani'mahi, mkizidhihirisha sadaka ni bora. Kisha akatoa logic ya kuficha sadaka, wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqaraa fahuwa khairul lakum.
Mswalie Mtume Muhammad.
Yani Qur'ani raha. Mkizidhihirisha sadaka ni bora mno, kwa sababu unapodhihirisha kuna mtu mwingine ana milioni 1 leo anakumuona mtu dhaifu anakwenda kutoa 10,000 na yeye milioni 1 yake kwa mfukoni, atafika mahala atasema da, haiwezekani mimi nikatoa 10,000, anakuja kutoa 500,000. Kashajengeshwa na nani? Na yule mnyonge aliyotoa 10,000. Ndio maana fani immahi. Lakini logic ya kuficha Mungu anaibainisha, wa in tukhfuha, mkizificha hizo sadaka, watuutuha alfuqaraa, na mkawapa wale mafakiri, fahuwa khairul lakum. Yani mimi kama unaniona fakiri usije kunipa hapa mtupa, leo nakupa 50 ukali na wanao, umenidhalilisha. Shetunda na Shetundi anajua. Unanipa mkono namna hii kama ninavyompa katibu, alafu tukifumbana hapa au naogopa shenjopeka au sio? Unanipa mkono namna hii, salamu alaikum, basi nina maisha ya wiki nzima.
Ehe, Mtume Muhammad.
Ndio hii wa intukhfuha wa tutuha alfuqaraa. Kwa hivyo tunatoa sadaka hizi kwa dhahir ili kuwahimiza na wengine, lakini nia zetu Mwenyezi Mungu akiwa anazifahamu. Niseme nukuu chache tu kuwahimiza majambo haya kwa sababu bado yanaendelea. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an katika Suratul Hajj 77 anasema wafa'alul khaira la'allakum tuflihun, fanyeni mambo ya kheri mpate kufaulu. Kila unaposikia mnada wa jambo la kheri unaitwa, basi na wewe kimbilia kheri yoyote, usishiriki katika jambo la maasia, kwa sababu Mungu anasema wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan, saidianeni mambo mema na kumcha Mwenyezi Mungu, msisaidiane maasi. Maasi hapana kusaidiana. Kwa ilivyo hili jambo litaendelea kuimbwa sana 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 misikitini, katika vyombo vya habari, katika mitandao ya kijamii mwezi mzima, kwa sababu tunataka kuyafikia makundi mengi sana, na tumeanza vizuri kulikoni kipindi kile ambacho tulichokuwa awali. Lakini sahaba mtukufu Abi Huraira ambaye ndiyo anayeongoza kwa kusimulia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm alqiyama wa man yassara an musirin yassara Allahu alayhi fi dunya wal akhirah. Anasema Abi Huraira amemsikia Mtume akisema, man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumwondoshea muumini yoyote shida, kero, changamoto, tatizo katika shida na matatizo mbalimbali ya kidunia, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaum alqiyama, Mwenyezi Mungu atamuondoshea mtu huyo shida na kero na changamoto za siku ya Kiyama ambazo hazifai kuzizungumzia hapa, naweza mwingine mkapata stroke. Waman yassara an musirin, waman yassara Amusirin, na mwenye kumfanyia wepesi yule aliyekuwa na uzito, yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah, Mungu na yeye atamfanyia wepesi duniani na akhira. Kila aliyotoa sadaka hii atie nia ndani ya moyo wake. Kama una jambo lako lipitishie na nia kwa hili ulilolifanya la kumfanyia wepesi mwenzako hapa duniani, Mungu atakufanyia wepesi wewe hapa duniani na wapi na akhira. Lakini kuna sahaba mmoja alikuwa bilionea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Mus'ab bin Sa'd bin Abi Waqqas. Huyu alikuwa ni bilionea na alikuwa haoni aibu kujitangaza mbele ya Mtume. Alikuwa anasema ana rajulun dhu mal, mimi ni bilionea. Anajieleza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa usahaba siku moja alijiona yeye ana mali nyingi sana mbele ya Mtume, akajieleza kwa Mtume, mimi ni mtu mwenye mali nyingi, kana kwamba anamwambia Mtume, nionyeshe njia za kufanya mali yangu niitumie wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa jibu Saad na akatupa jibu sisi ummati wake kwa kusema, wa hal tunsaruna wa turzaquna illa bidhuafaikum. Wa hal tunsaruna, hal bimaana ya la, maana yake la tunsaruna wala turzaquna illa bidhuafaikum, hamuendelei nyinyi kunusuriwa. Unaweza ukavuka barabarani hapa hapa maili moja ukapita salama, mwenzio akapita akagongwa na gari. Kweli sio kweli? Sasa Mtume anasema hamnusuriwi, hamuendelei kunusuriwa wala hamuendelei kupewa riziki isipokuwa kwa kile kitendo chenu cha kuwasaidia wanyonge, wasiojiweza, wahitaji, wenye shida. Kwa ilivyo jambo hili jamani, leo tumesababisha, maanake duniani tunaishi kwa kanuni ya kusababisha, msilisahau, tunaishi kwa kanuni ya kusababisha. Kwa hivyo tumesababisha Mwenyezi Mungu atupe riziki, atunusuru katika majambo yaliyokuwa mengi kabisa. Lakini malaika wanamalizia kwa kutuombea, na mimi ninamalizia kwa ile dua wanayoisoma malaika kwamba hawapambazukiwi na asubuhi wanadamu kwa siku yoyote, illa wa malakani tanzilani alaihi, isipokuwa malaika wawili wanamshukia. Mpaka leo hii tunao hawa malaika wawili. Yaqulu ahaduhuma, mmoja wapo anasema katika wale malaika wawili, Allahumma ati munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu mpe mwenye kutoa ziada. Dua hiyo tumeombewa sisi jamani, tena na malaika, sio na mtupa. Allahumma ati munfiqan khalafa, Mwenyezi Mungu mpe anayetoa ziada ziada ziada. Tena mwingine ziada yake anapata cheo. Mungu awajalie wale wanaotaka kupanda cheo wapande vyeo.
Amin ya Rabb.
Kisha malaika mwingine anasema wayaqulu al-akhar, na anasema malaika mwingine Allahumma ati mumsikan talafa, Mungu mpe anayezuia asiyependa kutoa uharibifu. Malaika anakuombea uharibikiwe, unajikuta unazidiwa na madeni, unatoa gari limebeba mzigo linafika Ruvu hapo chini. Haya ni mambo ambayo malaika wanakuwa wanatuombea. Kwa hivyo, kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye ndiye mgeni wetu rasmi, niwashukuru sana kabisa mliohudhuria hapa, na kabla ya kuondoka basi tutapata tafsiri ambayo leo tumeifanya hapa ya tukio zima kutoka kwa kamati. Tumepokea maoni ya Alhaji Masasa, kamati yangu atayazingatia, na mwenyekiti na Sheikh Tundia waliliona hili kwamba hii kamati tunataka ifike mahala, ifike mbali sana, na ni kamati ambayo huru. Mimi nitakuwa pembeni kama mlezi tu, lakini wao watafika mahala pale ambapo wataona kunafaa kuweka marekebisho, basi wataweza kuyafanya. Tunataka iwe active. Tumepata usajili kwa muda mfupi, kitu ambacho kukosa jambo hili la kheri tungesota kidogo kama unavyojua, lakini usajili ushapatikana, na nitawaomba kamati yale maelekezo ya Alhaji Masasa tuanze kuyafanyia kazi, tupate usajili mkubwa ili ifike mahala tuombe misaada ndani na wapi na nje, na tuweze kufanya mambo mtambuka. Tunataka kamati yetu iwe ni kamati shirikishi, iwe ni kamati shirikishi kwa viongozi wa taasisi mbalimbali, uwe ni mwamvuli wetu uliokuwa huru, tuyafanye majambo. Nilitoa mfano mmoja siku moja kwenye mitandao ya kijamii. Unajua kuna kitu kinaitwa talbisi ibilisi. Ibilisi huyu huwa anakupambia jambo zuri, unaliona zuri, Kumbe anakuharibia. Leo misikiti yetu, kila msikiti una katiba mzuri sana. Katiba yake inataka kuwa na nursery school, primary school, secondary school, university. Kila msikiti. Hii kata ya Tumbi tu tuchukue. Sheikh Idi, kata yako ya Tumbi na misikiti mingapi? Ukishindwa na kutumbua hapa. Barai, jazakallahu khaira. Mungu akuongoze. Kata ya Tumbi ina misikiti mingapi? Minane. Minane au sio? Usiache msikiti wote. Minane. Okay. Sasa misikiti minane, hebu niambieni, kila msikiti unataka ujenge nursery school. Kila msikiti unataka ujenge primary school. Kila msikiti unataka ujenge secondary school. Kila msikiti unataka ujenge university. Tujiulize, kila katiba, mzee wa mpango mkakati yuko hapo. Kila msikiti una katiba hiyo. Jamani, kweli weekend jambo hili tunaliweza? Tujiulize kisomi. Hiyo Tumbi ina misikiti minane, maana yake tunatakiwa kuwa na university ngapi? Nane. Acha na hospitali. Ukija maili moja hivyo hivyo. Kaka yangu hapa Sheikh Masudi anataka awe na university. Sheikh Tundia anataka awe na university. Muhajirina si pale kwa Sheikh Mudhiri university. Kule Tondoroni si wapi kule Loliondo. Sasa jambo hili hata Marekani halipo. Kwa hiyo unaona shetani anatufanya vipi? Talbisi Iblis. Ibn al-Qayyim al-Jauzi katika kitabu kinaitwa jina hilo, namna gani shetani anakuchezeni katika mambo ya nje unayaona mazuri, lakini hamtembei ng'o, jambo ambalo hata Marekani hawezi wakalifanya, serikali hawezi wakalifanya. Wilaya ya Kibaha tuna university ngapi dada Sozi? Eh? Hatuna university Kibaha, mkoa wa Pwani open open, au sio? Kwa ilivyo tunatakiwa tufike mahala tuwe na kamati kama hizi, tufanye majambo kwa niaba ya kata kama Waislamu, tufanye majambo kwa niaba ya wilaya kama Waislamu, tufanye majambo kwa niaba ya mkoa kama Waislamu. Kwa ilivyo vitu hivi kupitia kamati hii Uhuru, ni waombeni sana wajumbe wa kamati, washirikisheni Waislamu, wamewaamini, wanaweza wakashirikiana nanyi katika majambo ambayo peke yetu hatuwezi tukafika, hatuwezi tukafika. Basi nimuombe Sheikh Tundia kama mlezi wa kamati ni kuunganishia hapa hapa uje kuwatambua wale ambao wametuchangia, lakini pia na kuwashukuru kwa yale ambayo waliotufanyia. Niwatakie kila la kheri na Ramadhani karimu, Mwenyezi Mungu atujalie duniani na akhera.
Hii ni Mtoro TV.